Yeah. Huh. Kila kiwa club niko VIP. Stafuti mademo natafuta mi. Party kale kufa kafufuka. Na sweet kanataka kuanguka. Sweet left right kama ume bounce kama umepigwa singi. Hata kama we ni mfupi kama pimbi. Swing. Huh. Tunazama kingi. All my people love me unconditional. Watu wangu wote wako original. Party kalikufa nkafufuka. Na swing kanataka kuanguka. Swing. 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 Yeah. Swing. Swing. Uh-huh. Swing. Swing. Uh-huh. Uh-huh. It all started with a dream, now it's like a reminiscing this shit. Got a squad on my back while I'm rapping this beat. Natasema nachelewa cause I live in this beach. Samaki wengi ila mimi ndo niko deep in the sea. Nachukua muda kuandika so I'm thinking it's deep. And the flow hit the soul of those that I reach, huh? You know we tryna make it out of the street. Took an umbrella to my pen, I know it's going to sleep. What's up? Yo, this is CON BOI, nawakilisha OMG and I'm the next MVP. What's up?
Nikichomoka maskani najiona niko vitani, na naweza kuona ni utani, maana hata vita ni fani tangu tunaenda kwa bani, zile CD tunabana, alafu tunarudi nyumbani, hakuna CD player.
Mziki umeanza kuwa na sehemu kubwa sana kwenye maisha yangu wakati niko mdogo. Umri sikumbuki, lakini I was this short au vipi. Na inspiration nilipata kwa my brother anaitwa Daudi aka Sticky Yiki. Yeye ndo ameniinspire sana kwa sababu by the time ambao nilikuwa sijui kuhusu music au rap na nini, yeye alikuwa tayari ana rap. By the way amenizidi miaka 10 kakaangu, amenitangulia miaka 10. Kwa hiyo zile ngoma ambazo anazisikiliza au vipi, idea anazotengeneza zote anatengenezea nyumbani. Sasa ananichanganya, yani mimi niko mdogo nakutana na hivyo vitu, sometime niko ghetto, tuko chumbani same room na yeye, alafu unakutana na rap pale na kuwasielewi, lakini I feel something. Sometime ananiita ananiambia, hebu you can do this, chana kwenye hii verse. Siwezi, sielewi, bado mdogo. Yani nakumbuka nilivyoanza kuelewa hiyo mistari nilikuwa kama na miaka 9 na yeye akiwa na miaka 19. Kwa hiyo hiyo difference unaweza ukaiona kutoka kwenye miaka 9 na 19. Yeye alikuwa tayari anajielewa, anaweza akaandika mistari nini, verse, idea. Kwa hiyo akawa ananipa yale madini. Sijui alikuwa na mawazo gani au vipi, lakini nahisi yeye mwenyewe alikuwa anaona kwamba hii kitu ambacho niko nacho mimi natakiwa nimwambukize na huyu mdogo wangu na all that, kwamba huyu inabidi awe mchanaji na lazima awe na muziki. Kwa hiyo akawa ananipa madini wakina Common, Nas, Escobar, Mobb Deep, nishawasikiliza sana wakati niko na my brothers. Yeah. Uh-huh.
Baby,
Yes, yes, yo.
baby,
Uh-huh, uh-huh.
baby,
Yeah.
baby,
Uh-huh. Look, tulikutana couple years back. Wala sikudhani we go this far. Leo umenifanya nimba hii track. 'Cause you're my baby and I'm your mister. I swear to God I go die for you. Hata ukilia put a smile on you. Na walo nikataa tashangaa kona. Sina kitu ila bado na furaha bona.
Vitu ambavyo vinanifanya mimi niwe CON BOI, yani watu wanipende kama mimi nilivyo, navijua. I know my identity first. Watu wanapenda the way na toni yangu ilivyo, sauti yangu, yani niki rap wanapenda sana. Alafu cha pili, the way ninavyotamka maneno yangu, hiyo ya Kiswahili au ya Kiingereza, Navyotamka, natamka vizuri sana. Kwenye L naeka L, kwenye R naeka R, kwenye Z naeka kila kitu yani, afu yana make sense kwamba siwezi tu nika rap Kiingereza ambao ili mradi ni rap Kiingereza au nichanganye Kiingereza na Kiswahili ili mradi nionekane nachanganya. Sawa, naweka ili mradi ya rhyme vizuri na yawe na maana nzuri. Okay, kwa mfano nikisema "And I ain't talking that much, I just need this work done." Ukiona hii nimebatisha, this is not the first one. Na sijaanza leo, tangu niko Motown, I'm that one. Niggas trying to look at my work like it ain't none. Yo, I'm heavy. Mix it your main code na shady. So old school sana mgongoni sikuvaa begi ila you see that? Kwa hiyo unaona kwamba yale maneno navyotamka kama yalipangiliwa yawe hivyo yani.
Kutana couple years back, wala sikudhani we go this far. Leo umenifanya nimba hii track, 'cause you're my baby and I'm your mister. I swear to God I go die for you. Hata ukilia put a smile on you. Na walo nikataa tashangaa kona. Sina kitu ila bado na furaha bona. You're the best. We go that together 'cause we be the complex. What's next? Shakuvisha pete we wangu ondoa stress always tumechill kwenye crib si wawili love music kariri love bite ndo dalili price tag za mamili hata kama sina dili if you love me come and get it if you jam with it, huh?
Baby.
Uh-huh.
Okay, ConBoi ni kifupi cha Conscious Boy. By the time nilikuwa naitwa Conscious, Conscious, jina likawa gumu kwa ndugu zangu ambao niko nao mtaani, Conscious, wakawa wananiita Conscious. Kwa hiyo ikabidi tu GQ kwenye nyimbo yangu moja alinipigia outro, nyimbo nilifanya na Belle 9 zamani inaitwa Wanasahau. Hata ukigugo ipo, nilikuwa naitwaga Conscious. Kwa hiyo GQ wakati anapiga outro akasema "It's Con Boys in the building." Kwa hiyo pale nikapenda, nikaona ConBoi, akasema hii ConBoi, con maana yake tapeli, lakini sisi con yetu ina kimkato juu, kwamba con kimkato. Unajua Instagram you can put that ile kimkato, kwa hiyo ndio maana nimekaa I am ConBoi, lakini ingekuwa kuna kimkato naweza kuweka, ningeweka con mkato, kwa sababu inamaanisha inaendelea, yani kwamba ni conscious boy, yeah.
I like that. Okay, let me finish. Huh? Baddest girl in the city. I ain't tryna be kidding. She's so bad and ninazama chumvini. I'm a bad boy, so kashana mini na nini. Najamini na mimi sinajua niko makini. I told her once, I never feel this way before. Yeah, she's twerking like a pro now. I'm feeling like a gold. I'm looking at your body, baby, no clothes from the head to the toes. Huh.